Hello guys and good morning. How are you? Ni mko wazima, wazima moyo, wazima wa roho. We, mtu asiniangalie sana, ndio nimeamka na makofia. Yes. Sasa guys, hey, it was a happy ending last night. I was worried about firing of Elvis. Hey, I was worried. Hata mimi nilikuwa niko hapo hivyo, sitaki Elvis ati afukuzwe. Elvis, he's a very nice guy. Actually, Elvis wakati aliingia pale tu vile aliingia, ndio kila kitu kilifunguka, ndio kila njia ilifunguka. And I was very happy. Juu Elvis alijileta mwenyewe, tuseme hivyo. Yeye hakutafutwa na mtu, aliletwa na Good Samaritan. Na wakati amefika, ndio kila kitu kikaanza kwenda sababa. Ndio kila kitu kilianza kwenda salama salama. And I was so happy, so so very happy. Yani alikuja, Baba Kafue akapatikana, akakuja, akaambiana mambo ya Bravo ni nani, akakuja akapeana information after information. I love that. Ameenda Mombasa, mkono yake mpaka ikatoka damu, akikimbishana huko, akichuchukulia sisi wapesi watazamaji tuone vile kunaendelea. And then firing. Wewe King David, I know. Hiyo hata nilikuwa nimeanza mpaka kutoa machozi. Mi mnajuaga mi ni mtu emotional. I like crying. I like crying a lot. But I thank God it was like a happy ending, and that is what we all waited for, and that is what we wanted. Mtu kama Champe ni mtu na yeye anakuwaga mtu ule wa nini, yani ule ni nagging, ako nagging somehow. And kwa kweli tumemuona yani kwa wakati mrefu akiwa na Senior David, na tunajua story yake kutoka mbali. And we are also very happy that wote warudi kazi, lakini Champe uache kubehave vile huwa una behave, uanze kukua mature, uanze kukua mtu ambaye pia yani nini, si hypocrite, yani uanze sasa kukua mtu very serious. Hata kama mkikamatwa na huko, si lazima useme uko na contact ya huyu mtu, kwa sababu you have to protect the people you love and you have to protect the people ambao unajua kweli wamekutoa mbali. So for me, I will say it was a happy ending, and that was my prayer. Na kitu ingine naweza sema kwa Elvis. Elvis wakati huyu mama amekuja, huyu ambaye sijui ni agent wa shetani, agent wa kukuja kuchukua gari, sijui nini na nini, nilifurahia sana how the guy handled her. Like alikuja na baadaye akamsanitize. Na wakati alimsanitize, that is the Holy Spirit ambaye aliongelesha Elvis. Maanake Elvis, he's a man of God, he is a prophet of God, he's an apostle, and also God used him. Na wakati walichukua kamera, aliwaendea tena pale chini na akawaambia pesa zimepatikana, na kumrudisha kwa nyumba, akamfungia pale kwa store. Pale kwa ile kajera ya pale kwa ofisi. So Elvis, you have done a very good job na God is using you. And you two and Senior David, you are meant to be together so that you can help each other spiritually and also physically and also kwa hiyo job yenyu ambayo mko na yeye nayo. So for me, I will say happy ending. It was a happy ending. Hata nililala kama nimecheka, hata kama sijalala vizuri, nililala kama kafuraha kamenifurahisha, nililala kama nasikia yani kafuraha huko ndani. Manake Elvis kama angeenda studio ingekaa ni kama iko nini, iko na giza. Studio ingekaa ni kama iko sijui aje. Alafu Senior David unatuletea mtu hapo hivyo, wewe unamwangalia hivyo ati alikuwa kama mwizi, alikuwa anafanya nini? Haina shida huko. Your studio is not a rehab. Your studio is not a rehab ati mtu akuje huko kwa sababu alikuwa mwizi, alikuwa nini, amebadilika, ameombewa. Ni wangapi wanaombewa na wanarudi tena katika hiyo hali? Ulete mtu hapo hivyo, kwani kwako ni rehab? Hey. Kwako sio rehab. No. So huyo kama ni kuenda, kama ni kumpea kazi, mpea kama ile kazi ulipea ule nani, brother ya Chorea. Mpea kama hiyo kazi, lakini asikukaribie hivyo.
Watu kama hao wanaweza kuwa kwanza wao kwanza ndio wamekuwa wanaweza kuwa hata wametumwa tena vizuri sana. Kama yule nini security ambaye alikuwa ameandikwa na caretaker, nani angemdhania kwamba alikuwa ameletwa na Bravo? Na Bravo ndiye alikuwa ameown hiyo company. Nani angemdhania? Hakuna. Juu alikaa very innocent. So this one anakaa gaidi kabisa. Kuna wengine wanasemaga don't judge book by the cover. But that one hata kama sio kujaji, huyo ni mtu ametumwa. Tumwachie huko, mpee kazi na huko kama unataka kumsaidia, wacha aende huko akasaidiwe na huko. But Elivo, we love you Elivo, Elivis, we love you so so very much. Continue doing what you are doing and tunajua haujawahi msaliti bosi wako. Hata wakati ulienda pale hivyo, haukuwahi hata patiana contact ya mtu yoyote aende akuje anyori ama afanye nini. Haukuwahi hata fanya kitu mbaya. Wewe ulikuwa tu unasema tu yale unaambiwa useme, nini na nini, umtukane bosi, lakini haukuwahi patiana any contact. Na ulikuwa na uwezo hata ya kublock YouTube yake, ulikuwa na uwezo hata ya kublock Facebook yake, kila account, manake ulikuwa na nini, lakini you never done that. So for me, I say Elivo, and I vote for you like 100%. I vote for you 1 million time. Champe ni mtu ule tu akistuliwa tu kidogo hivi ndio huyo mchawi akikuja akimstua mpum ameshaanguka. Oh! Champe ni yule akistuliwa tu kidogo, tupe contact ya yule mtu anapatiana anapelekana mpaka huko. Champe ni yule wa kwenda na upepo. So we hope na atabadilika. Anajua mimi nimeishi kumtetea, lakini this is the reality. Champe, you need to change. Na saizi vile umerudi, wache hiyo pusi ya sijui ya kujipakanisha nini iko huko kwa kichwa sijui nini. You know, empathy is over now and now you need to be very serious. Na mimi siwezi nikasema Champe akuwe bodyguard wa nani? Bodyguard wa senior. No, that is a big no. Hata kama kuna mtu naweza pia nikavote akuwe bodyguard wa senior ni Ndolo. Hata Ndolo hana kazi, apewe hiyo kazi akuwe bodyguard. That is only the guy I can vote for him to be the bodyguard of the senior Dave. Okay? So ninaweza nikasema na nimeanzia na kusema it was a happy ending, and the happy ending is now. I love it. Yes. Elivis, I vote for you million time. Yes.